Yes, mambo vipi? Karibu kwenye taarifa kemkem za kimichezo, na moja kati ya stori kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na mshambuliaji huyu wa kimataifa kutoka Uganda ambaye anaitwa Denis Lukumbi Omedi, ambaye sasa yupo kwenye mawindo ya klabu ya Simba, na acha nikusogezee taarifa hii ambayo inatoka ndani kabisa ya Simba Sports. Tunazungumzia wale viongozi ambao wapo karibu nasi kwa ajili ya kutupa zile taarifa kemkem kuhusiana na mambo ya usajili ndani ya klabu hiyo, na hii yote inapelekea Simba kufanya mabadiliko mengine kuelekea dirisha dogo ambalo linakwenda kufunguliwa hapo Januari. Na taarifa nasema klabu ya Simba Sports ipo kwenye mawindo ambao wanaelekea kuinasa saini ya mshambuliaji wa kimataifa wa Uganda Denis Lukumbi Omedi, ambapo uongozi wa Simba sasa umekita kambi katika nchi ya Uganda kukamilisha usajili wa mshambuliaji huyo ambaye kwa sasa ana miaka 30, anacheza kwenye klabu ya Kitara FC inayoshiriki ligi kuu ya Uganda, hii Kitara FC, ambapo alijiunga na klabu ya Kitara FC 2023 msimu 2024, yani msimu ulioisha, ambapo alikuwa anatokea Booma FC. Katika msimu 2023-24 alimaliza na magoli yake 14. Huyu ni mwamba kweli kweli, ama nasema ni mashine kweli kweli, ambapo katika safu ya ufungaji kule alikuwa anashika nafasi yake ya tatu ya upachikaji wa mabao kwenye ligi kuu ya Uganda, ambapo mfungaji bora alikuwa ni Muhammad Shabani wa KCCA FC, ambapo alimaliza mabao 17, huku mfungaji wa pili ni Isaac Wagoina wa Express FC ambaye alimaliza mabao 14 sawa sawa na Denisi ambaye alimzidi kwa assist. Lakini mazungumzo yanaendelea vizuri hadi sasa baina ya viongozi wa Simba Sports na Kitara FC, ambapo msimu 2024-25 japokuwa Kitara hawajaanza vema kabisa wakiwa kwenye nafasi ya 15 kwenye msimamo, ambapo tayari wamefungwa mechi tatu, wametoa sare moja na kushinda mechi moja. Jumla mechi ni 15, lakini huyu Denis Omedi yeye mpaka sasa hivi bado hajafunga goli lolote. Simba inataka kuongeza nguvu zake kwenye safu ya ushambuliaji ili kuwapa changamoto Steven Mukwala na Leonel Ateba, na inatajwa Simba itampa mkataba wa mwaka mmoja kijana huyu ambaye ana miaka 30, naweza nikasema ni mtu mzima kidogo. Kwa hiyo Simba amedhamiria kufanya ubaya ubwela kweli kweli kuelekea katika michuano ya kimataifa, lakini na kufanya vizuri katika level za kimataifa na ngazi ya vilabu. Kwa hiyo tusubiri tuone mnyama Simba Sports atafanya kile ambacho wengi tunakitaka, na ikumbukwe kwa sasa Simba wanataka kufanya mambo makubwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tusubiri tuone mambo yatakuwaje kwa namna moja ama nyingine. Ni swala la muda kuona mambo yamekaa vipi ndani ya klabu ya Simba Sports. Je, watampata Omedi? Tusubiri, na bado kama inavyojulikana klabu ya Simba inaendelea kuhusishwa na wachezaji kadha wa kadha kutoka katika pande zote za mataifa ya Afrika.